Karibu tena. Mbunge wa Kepkelion Mashariki Joseph Cherorot amemtaka kiongozi wa Azimio Raila Odinga kusitisha maandamano na kujiandaa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ujao, yani mwaka 2027 dhidi ya Rais William Ruto. Akizungumza wakati wa kuanzisha mradi wa maji wa Kimaut, wadi ya Londiani, Cherorot amemtaka Raila kukabili ama kukubali kushindwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita na kuwapa nafasi ya kuendelea na maisha bila ya kuvuruga siasa.
Uchaguzi 2027 ndio tutaingia tena katika debe na tupate kufanya uchaguzi. Hapa tumeona katika taifa letu kumekuwa na maandamano, na juzi katika parliament tulipitisha, na hata sisi watu wa Kenya Kwanza tukatoa wale ambao watatuwakilisha katika bipartisan, na pia Azimio walipata kutoa watu wao wapate kufanya kazi, na hao wamekutana, na nashukuru maana walikutana juzi na wameongea. Jambo tu ambalo ningependa kusema hivyo Wakenya ni kwamba maandamano haitasaidia taifa lolote. Tunaangalia ama tunaona mambo katika kule Sudan ambayo yanatendeka, na tunashukuru Wakenya kwa sababu ya kudumisha amani. Kiongozi wa Azimio Raila alisema baada ya Ramadhani tutarudi pale pale katika mitaani kudemonstrate. Wacha niambie tafadhali, tuliza boli, wachana na hayo na tuendelee kama Wakenya. Ningependa kusema ngojea 2027 utapata kutest na kuona sifa zako kama Wakenya wanakupenda, wataamua. Na kama Mheshimiwa Rais amefanya kazi, ninajua atapewa hiyo adhamu nyingine apate kuongoza.